Matiang'i alizindua ofisi ya uhamiaji katika kaunti ya Nakuru. Matiang'i amesema kuwa afisi hizo mpya ni hatua ya kurahisisha muda wanaotumia Wakenya kusafiri hadi miji ya Nairobi au Kisumu kupata huduma hiyo, kama anavyoarifu mwanahabari Joan Leting.
Serikali kwa kutambua umuhimu wa mchakato wa kutafuta vyeti vya uhamiaji imeongeza nyenzo zaidi ya kuwawezesha wananchi kupata pasipoti kwa haraka. Ofisi za uhamiaji zilifunguliwa Jumatano mjini Nakuru ili kupiga jeki zile zilizopo. Waziri wa Usalama Fred Matiang'i akiongoza shughuli hiyo.
The most important thing is that you have brought these services closer to the people, and that is what we want to be able to do katika hapa Nakuru. Tulikuwa tunapata hiyo services ikaja ikaondolewa because of some security reasons.
Tuko na furaha kubwa sana kwa sababu zimerudishwa tena hapa, kwa sababu mtakuwa mtazipata hapa hapa tu.
I'm asking you, good friends, especially officials of county governments. Governor, nataka kukuuliza. Let us encourage our people to go to these units that are close to us and get their e-passports.
Kwa sasa serikali iko mbioni kuwapa Wakenya pasipoti mpya za elektroniki, ambapo imebainika kwamba idadi ya Wakenya milioni 1.5 wangali na pasipoti za kitambo ambazo zinaendelea kupitwa na wakati. Suala la usalama katika maeneo ya Baringo na Elgeyo Marakwet likavutia mazungumzo kati ya Waziri Matiang'i na viongozi wa maeneo hayo.
Na ninataka kuwaomba viongozi wa siasa ambao mko hapa, tafadhali mueleze wenzenu, hatuwezi kuwa na uongozi wa kudhulumu hawa watu, wananchi hawa tunaongoza. Kazi yetu ni kuambia hawa tuwatafutie bunduki wapigane na Wakenya wenzako. That is not leadership. And some of the things that people say amaze us.
Waziri Matiang'i amedokeza kwamba ofisi zaidi za uhamiaji zimefunguliwa katika maeneo ya Washington DC huko Amerika, Dubai, London, Paris na Berlin huko Uropa na Pretoria huko Afrika Kusini. Pasipoti za kitambo zitakuwa halali hadi Septemba 1. Joan Leting, KTN News katika kaunti.